Katika kipindi cha miaka 3 ya ulinganiaji wa siri, wale wote waliokuwa wakiingia katika Uislamu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hapana budi wawe na sehemu yao ambayo wanakutana kupanga mikakati yao ili kuona namna gani dawa itakwenda na ni vipi itawafikia wengine. Kuna kijana mmoja anaitwa Arqam ibnu Abil Arqam. Huyu kijana katika umri wa miaka 16, 18 alikuwa anamiliki nyumba mbili. Moja ya nyumba yake ilikuwa iko nje kidogo ya Makka, juu milimani. Nyumba hii aliitoa iwe kama bunge na sehemu ya mkutano, ukumbi wa mikutano fulani hivi, ambapo humo hukutana Mtume na wale wengine wote waliosilimu na wanaokuja katika Uislamu kwa ajili ya kupanga mikakati na kujua namna gani ujumbe utaenea, namna gani fikra potofu zitaondoshwa katika mji wa Makka. Haya yote yananadhimiwa na kuratibiwa katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam.